Leo Kaa Kijanja natoka kwetu na kuja kwako, itatoka moja kwangu, nyingine inatoka kwa msichana, lakini pia na wewe tuambie Kaa Kijanja.
Mhm.
Kwangu mimi bana, katika mwaka 2023 nataka nikwambie vitu vifuatavyo kama mjanja.
Mm.
Kwanza, boresha mawasiliano in case communication ilikuwa haiko sawa.
Mhm.
Like kama ulikuwa unaona kuna communication haiko sawa, boresha mawasiliano. Cha tatu, usianze mwaka ukiwa na ile kujitafuta, yani kama una unyonge. Anza mwaka ukiwa na vibe, kwa sababu ari yako ikiwa chini, wanaita self esteem ikiwa chini, maana yake hata zile ndoto zako na mbio zako zitapungua. So anza mwaka ukiwa self esteem yako iko juu, uko na high self esteem, kwa sababu ile ndo morali au ile ndo sauti ya ndani inayoamsha, inayo unleash yule dragon, na siku zote utakuwa unapigania ndoto zako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usianze mwaka kinyonge.
Unleash the dragon.
Lakini kingine, kama ulikuwa uko mbali na Mungu, basi kaa karibu na Mungu. Kila mtu ana imani yake, kila mtu ana namna yake. Nadhani kaa karibu na Mungu kwa sababu kwanza kushukuru kwa kuona mwaka mpya, lakini pia kuomba mwaka uende vizuri na ndoto zako ziweze kutokea. Na kingine ni kwamba familia yako siku zote ipe kipaumbele. They say family comes first.
First.
So family is always the important thing kuweza kuipa priority siku zote, wakati wote. Na kingine, afya ndo kila kitu. In case ulikuwa una misbehave kwenye chakula au labda ulikuwa sio mtu wa mazoezi, basi zingatia afya 2023.
Mm.
So hapo nimekupa mambo mawili matatu. Kubwa ni kwamba fanya saving, fanya matumizi, lakini fanya matumizi yale ya msingi.
Umepita huko kwa kwangu. He, twende.
Yeah, fanya matumizi yale ya msingi. Yani kama kulikuwa kuna kitu unataka kununua, nunua kile kitu ambacho ulikuwa una uhitaji nacho. Usiende kununua kitu just to impress people, because the people that you impress don't give, you feel me, don't give a damn.
Yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda kufanya matumizi sahihi ya kila shilingi unayoipata.
Yeah, man. Yeah.
Na kingine, fanya saving, kwa sababu saving ndo kila kitu. Na kama ulikuwa una ndoto ya kufanya jambo, time is now, there's no tomorrow. Usije mwaka ukaisha ukasema, ah, nitaka kufanya mwaka 2021, nitaka kufanya mwaka 2022, nitaka kufanya mwaka 2023.
Mm.
Yani siku zote umekuwa ni mtu wa kuhairisha.
Mm.
No, anza kidogo, anza sasa, anza hapo hapo ambapo upo, na kila kitu kitaenda proper, kila kitu kitaenda sawa.
Mm. Yep. Alright. Kwa upande wangu mimi Kaa Kijanja, kwanza nitaanza na Mungu kwanza.
Yeah.
Mshukuru sana Mungu kwa sababu we umeweza kuona mwaka mwingine. Kuna wengine wanatamani waweze kuona mwaka kama huu, lakini kama umeuona basi cha msingi cha kwanza Kaa Kijanja kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu, mtangulize Mungu kwanza.
Yeah.
Cha pili ni afya. Wanasemaga afya ndio mtaji wa kila kitu.
Yeah.
Zingatia sana katika afya yako, weka nguvu katika afya yako ili uweze kutimiza malengo yako. Cha tatu ni malengo katika maisha. Kama hauna malengo, siku zote utakuwa unaishi kama fisi. Unajua fisi hana malengo, anaingia porini anaangalia, je, kuna mzoga? Kama hamna mzoga anahama pori lingine. Kwa unapokuwa unaweka malengo, malengo siku zote yanaendana na consistency, mwendelezo wa malengo yako.
That's right.
So unaweka malengo lakini mwisho wa siku unayaacha njiani.
That's right.
Unapokuwa na malengo kwamba mimi hapa na malengo ya mwaka 2023 kwamba nitaoa, basi fanya consistency ya kuoa. Nadhani process za kuoa zinafahamika, mambo engagement yanafuata taratibu, sijui za barua zinakuja ma send off, and then at the end of the day tunaingia katika ndoa. Kama una malengo ya kujenga, basi fanya consistency ya ujenzi wako. So nadhani hayo ni vitu ambavyo vya kuzingatia this year 2023.
That's right. So
Kaa Kijanja kwa namna hiyo.
The Switch.